Ni kwa Wakenya wameshauriwa kujitokeza kutibiwa ugonjwa wa kifafa, Kenya ikijiunga na ulimwengu kuadhimisha siku ya kifafa duniani.
Takriban wagonjwa milioni 1 wanaugua kifafa humu nchini, huku wizara ya afya ikisema kuna tiba ya ugonjwa huo, lakini kwa wanaotafuta matibabu hayo mapema.
Matabibu na Wakenya walishiriki matembezi ya pamoja kutoa uhamasisho kwa wananchi kutowatenga watu milioni 50 wanaougua kifafa.
Kuna zingine drug misuse, kuna zingine kama kuanguka, unaguzwa kichwa, anything that can harm your brain it can cause epilepsy.
Wakiongozwa na mkurugenzi wa shirika linaloshughulikia maslahi ya watu walio na ulemavu hapa nchini, Patrick Geshu, washiriki hao walisema kuna idadi kubwa ya wagonjwa wa kifafa humo nchini na wanafanya kila jitihada kuwasaidia.
It's about sensitizing epilepsy and creating awareness on epilepsy because in our cases we cater to about 17,000 patients in Nairobi, and most of those cases are because of boda boda accidents.
Kulingana na wataalamu wa ugonjwa huo, kwa kawaida hutangamana na hasa na watu walioathirika viungo baada ya kuumia, na hivyo huwalazimu kuhusisha wahudumu wa bodaboda, kwani watu hao wako kwenye hatari ya kukumbwa na ajali.
Kidogo tumesoma akili ndio mpango wa veins zetu na message kupitia damu. So unapata hiyo kichwa ama hiyo akili imekuwa kwa njia moja ama nyingine imeguzwa. Kulingana na venye wataalamu wamesema, that one still can cause epilepsy. So ningeomba kupitia kwa ushirikiano wetu na Kawe siku ya leo, watu wa bodaboda wazingatie zaidi kuvaa helmet, na wale wamekuwa katika hili hamasisho waeleze wenzao umuhimu wa kuvaa helmet ama kofia ya pikipiki.
Wahudumu wa bodaboda wameshauriwa kumakinika kwa kuvaa kofia na mavazi ya kujikinga na upepo mkali wanapoendesha pikipiki. Siku hii huadhimishwa Jumatatu ya pili mwezi Februari kila mwaka. Maadhimisho ya mwaka huu yamefanyika sambamba na siku ya wapendanao. Ruth Wamboi, Darubini.